Sema mtu hapo sasa, mimi ndo umenikuta sija
Kwa hiyo wewe yani hapa hamna kitu.
nakwambieje hapa, yani nimetoka mchongo nikaja huku moja kwa moja.
Wife. Hivi ujinga gani huu? Kwa nini unanicheat?
Tulia, sio unaogopa nini?
Mume wangu.
Mimi mume wake.
Sasa mume wako siaje kistaarabu, mume wako ndo anakujaje hivyo kwa kelele? Wewe vipi?
Mke wangu, umekosa nini? Mna mimi umekosa nini wewe? Huyu ni nani?
Sasa amekosa nini? Hilo swala kumuuliza sikakukosa wewe, ndo maana niko mimi hapa.
Brother, mimi naongea na huyu, sawa?
Ongea na mimi mwanaume mwenzio. Sasa unataka uongea na mwanamke, ina maana
Mimi nimekufumania wewe ujue. Mimi nimekufumania ujue.
sipendagi yani mtu unatoka michongo huko una stress unakuja lijitu linaleta kelele tena rafiki.
Brother, sileti kelele, mimi nimekufumania wewe. Nini sasa?
Unatakije sasa?
Sasa unapanic nini?
Huyu vipi? Yaani wewe unanichukulieje?
Usipanic.
Unanichukulieje?
Brother, usipanic, tuongee. Sawa? Mtu ndo wanaume.
Huyu vipi ananichukulia pole pole?
Sasa unapanic nini? Yaani wakupanic nini?
Mtu umenifumania afu unaleta kelele.
God have mercy upon us.
Wewe unanichukuliaje?
Brother,
Yaani mtu unamfumania afu unaleta kelele tena.
hebu ungenisikiliza basi kwanza. Unanisikia? Popote mtu anapo utaratibu huko hivi, sawa? Popote mtu anapofumaniwa.
Hao watu vipi?
Nisikiliza basi, mtu ukifumaniwa wewe ndio unatakiwa uwe.
Wewe unatakeje sasa?
Sasa si utulie tuongee sasa.
Yaani wewe useme unatakaje? Yaani wewe unatakeje?
Sasa si jamani. Sehemu moja kwanza. Wife, sawa. Hivi sehemu yoyote, nyumba yoyote, mtu anayefumaniwa si ndio anakuwa mpole?
Rusha ngumi sasa. Rusha ngumi.
Basi utulie, tulie.
Rusha ngumi. Huyu vipi rafiki yangu?
Sasa mimi mbona siwaelewi? Kwani huyu nani? Huyu ni nani?
Wewe unafumania afu unaleta makelele?
Wangu.
Sasa mimi si mume wako, mpenzi wako anatafuta nini hapa? Hapa si kwangu.
Nishachoka bwana haya makelele bwana.
Hapa si kwangu. Sasa ni nini hiki?
Wewe vipi rafiki yangu? Mtu umemfumania mtu, chukua kisu njoo choma.
Brother.
Umemfumania mtu, chukua ngumi rusha. Sasa unaleta tena story rafiki yangu.
Sasa ujishushe, unashindwa kujishusha.
Alafu hapo hapo hutaki kupiga story na mimi, unataka kuongea na wife wako. Wewe mwanamke, unataka ujifunze mambo ya uzazi au?
Unasikia brother? Brother, nisikilize basi kwanza.
Unataka kujifunza uzazi?
Yaani siku nyingine basi, hem tuashumu leo, hem tuashumu siku nyingine. Siku nyingine unapoenda sehemu ya watu umefumaniwa, sawa? Kuwa mpole, relax, jishushe. Ukijishusha wewe unapungukiwa nini? Ukaniambia bwana mimi mpenzi wako nilikuwa sijui kama yaani nilikuwa sijui kama kaolewa.
Unasikia? Wewe umemtoa wapi huyu? Simuelewi sasa utaratibu anaoleta mpya. Yaani wewe kama huyu si mume wako, si ndio?
Brother.
Umeona mimi nikikufumania ili tumbo hili. Ili tumbo nalitoboa toboa.
Brother. Hem basi hem tusikilizane basi.
Nikikufumania mimi hutoki hapa mkononi. Sasa nashangaa unakuja unaleta story. Hasa story za nini hapa? Nakwambia ninakunja, rusha ngumi, urushi. Unataka story rafiki yangu tena kama mwanamke unapiga story.
Basi jamani.
Huyu vipi bwana huyu? Kama vipi sepeni?
Hapa sasa kwangu.
Kwako upo wewe? Kwako ndio nipo. Haya unatakeje? Nipo kwako unatakeje?
Sasa brother, si umefumaniwa?
Ndio nimefumaniwa, unatakeje?
Jishushe.
Nijishushaje sasa? Sasa mtu mwenyewe sio mkorofi, najishusha na nini? Leta ukorofi mtu ajishushe. Ndio maana nasema mimi mshanikwaza hapa wote. Kama vipi sepeni? Mtu unakuwa ukai kwa amani rafiki yangu, unatoka huko umehangaika, umefanya makazi, unakuja utulie.
Nachoka baba yenu, nachoka. Hey.
Bye. Hem basi pika msosi hapa tule.
Anapika nini?
Kumekucha, kumekucha.
Anapika nini? Msosi gani?
Sasa kwani unataka nini mkuu?
Ndio mseme unaenda kupika nini? Wali misili wewe.
Unakula nini bigi?
Basi hiyo eh. Umesha.